Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Leo majira ya saa 3 asubuhi askari jeshi la polisi walifika nyumbani kwa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini, Mheshimiwa Godbless Lema, na walipofika hawakumkuta nyumbani Lema pamoja na mke wake, walikuwa wamekwenda shuleni kuangalia watoto wao.
Kwa sauti
Na baadaye kidogo majira ya saa 5 hivi Mheshimiwa Lema alipata simu kutoka kwa OCCID Afande Gwakisa kwamba alitakiwa kufika Central Police hapa Arusha na afike moja kwa moja kwenye ofisi ya Afande RCO. Mheshimiwa Godbless alitujulisha viongozi wa chama kuhusu wito huo ambao alikuwa amepewa na jeshi la polisi, na tulifika viongozi wa chama, mimi pamoja na mwenyekiti wa chama wa mkoa Mheshimiwa Mungure, katibu wa chama wa wilaya Mheshimiwa Nanyaro. Tulifika wote kwa pamoja hapo Central Police kwenye ofisi ya RCO, tukiwa na mwanasheria wetu wa chama wakili msomi Sheki Mfinanga.
mwanasheria.
Na kitu ambacho kilitushangaza tu ni kwamba hatukumkuta RCO, tulimkuta msaidizi wake ambaye katika hatua za awali ilionekana ni kama hii taarifa hakuwa nayo, hakuwa anaifahamu, na tukasaini, akawa ameturuhusu pengine tuje kesho yake saa 4 ili tuweze kukutana na RCO au afisa ambaye angeweza kutusikiliza mwenye taarifa hiyo. Kwa hivyo tulikuwa tayari kabisa kuondoka na tukawa tumesha saini, lakini baadaye tena tukapokea simu, tukazungumza na Afande Gwakisa, yeye ni OCCID, na akawa ametujulisha kwamba amepata taarifa ya kutoka Singida ya kumtaka Mheshimiwa Lema afike kituoni atoe maelezo. Jambo hili likawa limetushangaza kidogo na pengine tuliliona limekuwa kinyume na utaratibu ambao pengine tuliutarajia kukuta kwamba ofisi ya mkoa ya RCO Singida ingekuwa imewasiliana na ofisi ya RCO hapa. Kwa hiyo tuliona kama kuna mislink information hapo. Kwa hivyo tukatii wito na tukawa pamoja na mheshimiwa mbunge na tukaelezwa kwamba anatakiwa kupelekwa Singida usiku huu kwa ajili ya kutoa maelezo ya kitu ambacho hatukuwa tumeelezwa kwamba kosa ni nini, shtaka ni nini, pamoja na hisia yetu ambayo tulikuwa nayo ambayo mheshimiwa mbunge alitueleza pengine inaweza ikawa ni kutokana na yaliyojiri kwenye msiba wa kiongozi wetu wa chama kule Manyoni, mazungumzo yaliyozungumzwa pamoja na mambo yaliyosemwa kule, pengine ilikuwa ni hisia yetu tu, lakini hata hivyo katika kupitia kwetu na kuyaangalia yote hakukuwa na chochote ambacho pengine sisi kwa upande wetu na mbunge mwenyewe kwamba kulikuwa kuna jambo lolote lile ambalo aidha limehatarisha amani au limegusa mahali popote au mazungumzo ambayo yanaweza kusababisha masikio ya washe, hatukuona jambo lolote hilo. Kwa hivyo hadi tunavyozungumza sasa hivi hii ni taarifa rasmi kabisa kwamba mheshimiwa mbunge amesafiri usiku huu kuelekea Singida akiwa na askari wapatao watano kwenye gari yao. Askari hao ambao ndio walikuja asubuhi nyumbani wakiwa na magari mawili pamoja na silaha za moto wakimtafuta hapo nyumbani. Na jambo hili la nyumbani lilitushangaza pia kwamba ni nini hasa walitaka kufanya nini mpaka kumfuata asubuhi asubuhi nyumbani kwa magari hayo mawili. Mambo yote haya yametupa maswali, nia hasa ilikuwa ni nini? Mbunge ambaye wanamfahamu angeweza kupigiwa simu na kuja kwa wito kama jinsi ambavyo aliheshimu wito na kufika kituo cha polisi. Kwa hivyo Mheshimiwa mbunge ameelekea, ambaye ni mwenyekiti wa kanda kaskazini, ameelekea Singida, na tuliomba askari kwamba awepo kiongozi wetu wa chama mmoja ambaye atamsindikiza kwenye hilo gari, na jeshi la polisi walikubali. Kwa hivyo yuko pamoja na katibu mwenezi wa chama chetu hapa Arusha mjini Mheshimiwa Boniface ambaye wameongozana naye kuelekea huko. Mheshimiwa Lema yuko imara na hatuna mashaka, na tunaamini hata hayo ambayo atakwenda kutakiwa kuyatolea maelezo, basi atayatolea maelezo kiufasaha na atarudi ili aweze kuendelea Na kazi na majukumu ya chama na ya kibunge ambayo yako mbele yake.
Akishaongea bosi wangu inatosha.
Kwa jina naitwa Neema Godbless Lema, ni mke wa Mheshimiwa Godbless Lema. Kama ambavyo amekwisha kuongea Mheshimiwa Katibu, Mheshimiwa Amani Golugwa, ni kweli mume wangu amechukuliwa na polisi kutoka Arusha kupelekwa Singida. Sina wasiwasi na yeye, tunamwamini Mungu katika kila jambo. Kulikuwa kuna kesho alikuwa anatakiwa kwenda hospitali kwa ajili ya kufanya check up ya mara ya pili ya matibabu yake. Tumejaribu kuomba jeshi la polisi kwamba aweze kwenda peke yake siku ya kesho, lakini wamekataa na imebidi wamsafirishe usiku huu. Sisi kama familia hatuna kingine cha kufanya zaidi ya kumweka kwenye maombi. Mungu aliyeanza naye kazi hii aendelee kumpigania katika kila hatua. Asante.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea. Zinatengenezwa hapa hapa Tanzania. Zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote. Ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.